Leo dunia imezama katika maasi, imezama katika ushakawa. Leo uchungu, yani ukiangalia kwa jicho la yakini, ukapima ukaweka mizani Qur'ani na mienendo tunayokwenda nayo, vitu vili tofauti kabisa. Na ukiingia sasa wale mashekhe ambao tulikuwa tunawategemea leo wanatangaza dawa, wanatangaza pete za bahati, wanatangaza wewe nyota yako fulani, wewe kitu fulani. Maneno tena ya Allah hakuna, kama ilivyokuwa ada na kawaida kwamba watu wanazungumza ukweli kuhusiana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tumefikia hapa? Watu wametupeleka kidogo kidogo kidogo, wakatuvuta, ikawa hakuna kitu kinachoangaliwa tena katika matumbo yetu zaidi ya pesa. Mtume wa Allah anasema idha kana akhiru zaman, utakapofika mwisho wa dunia, qiwamu dinu nasu wa duniyahum dananira wa darahima. Utakapofika mwisho wa dunia, ndo huu mwisho wa dunia, kiwango cha dini za watu pesa. Kwa nini watu walilie sana pesa? Na pesa zimegawanyika sehemu tofauti tofauti, kila juhudi utakayofanya leo pesa. Dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeiacha. Dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sio tena kama vile ambavyo inatakiwa. Watu wanakuja na makameramani mpaka misikitini. Lengo sio dini ya Allah, kwamba dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iende mbele. Anatangaza madawa, anatangaza vitu kwa kuwa YouTube anapata pesa, analipwa. Ndo lengo, ikhlasi kwa watu waifike maneno, kwa sababu tayari lile lengo ambalo tumelitaka sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikubali, kwa sababu lengo letu ni pesa. Angalia watu wa zamani namna, hakuna makamera, hakuna makaseti, hakuna kitu fulani, hakuna hata simu hamna. Lakini angalia Uislamu unapenya, watu wanamuogopa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo zimekuja neema kama hizi sehemu kubwa kabisa. Mimi na wewe leo tulitakiwa tusimame kidedea, kwa sababu leo utakapoliweka jambo lako mtandaoni miaka na miaka, watu wataangalia mpaka dunia inakwisha, watu watapata faida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa malipo mema mpaka ukiingia katika kaburi lako.